No, ili wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe page yetu. E bwana, wiki ya mwananchi imezinduliwa rasmi. Yanga wenyewe amesema wiki hiyo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum, watu ambao wana uhitaji pamoja na wagonjwa. Lakini vile vile Yanga pia wakatabanaisha kwamba viingilio vyao vya mechi hiyo wameviweka wazi hadharani, kwa hiyo wananchi mwende uwanjani kwa wingi. Lakini vile vile wamesema tiketi za VIPA zimeisha, kwa hiyo wananchi kama wanataka kwenda kukaa VIPA, tiketi yako imeisha. Kwa hiyo wai tiketi nyingine bado zipo, tiketi zipo, lakini watu ni wengi wanahitaji tiketi na watu ni wengi wanatamani kabisa wiki ya wananchi, kwa sababu wanaamini usajili wao msimu huu ni bora. Kwa hiyo wananchi lazima wakajezane uwanjani waende kuangalia. Vile vile Yanga pia wametabanaisha kwamba listi ya wasanii ambao watahudumu katika tamasha lao la wiki ya wananchi, wamesema ni wasanii kweli kweli, japo hawajawataja, lakini wamesema ni wasanii ambao hata wakiingia katika performance yao wenyewe wananchi mtafurahi na mtawapenda. Kama mnavyojua bwana, wananchi hawanaga dogo katika matamasha yao. Hakuna tamasha ambao wamefanya likawa la kipolepole. Matamasha yao ni matamasha kwelikweli ya kwenda, lakini vile vile wameleta timu kutoka Kenya ambao ni Bandari, kwa sababu kulikuwa kuna mdomo katika chani kati ya Kenya na Tanzania, hivyo wakaona wachukue timu kutoka Kenya ili waje wapepetane, waje kitwange katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini msemaji wa timu ya Bandari alisikika akisema timu za Tanzania haziwezi kufunga timu za Afrika Mashariki kwa sababu timu za Tanzania zenyewe zikikupiga tobo au kikuvisha kanzu wanashangilia, wanasema la Ijumaa. Wewe bwana, ili wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, usisahau kusubscribe page yetu Dimpo Sports.